Naitwa Daniel John Furahini, ni katibu wa TUCASA Social kutoka katika Chuo Kikuu cha Dodoma, na hapa nipo jijini Tanga kwa ajili ya kusudi maalum kabisa lilotuleta hapa kwa ajili ya kujadili juu ya harambee itakayofanyika kwa ajili ya ununuzi wa vifaa vya muziki wa kanisa, na tukio hilo linaitwa TUCASA Sonic Project. Na hapa siko peke yangu, nipo na ndugu mheshimiwa kidogo hapa, nitamwomba ajitambulishe na yeye kidogo.
Kwa jina mimi naitwa Mohamed Bakari Mwampogwa. Mimi naishi hapa Tanga.
Yes, ndugu Mohamed, nadhani kidogo kuna kitu kimesaulika kidogo hapa. Unajua sio Mohamed tu Bakari Mwampogwa ama Mohamed Mwampogwa, lakini tunajua kwamba ni mheshimiwa balozi na daktari Mohamed Mwampogwa. Sasa bwana Mohamed Mwampogwa, tulitaka kujua kwamba wewe unafanya nini, unajihusisha nini katika jamii, yani wewe ni nani kwenye jamii ambayo unaiongoza ama taasisi ambazo unaongoza?
Mimi ni mtumishi wa serikali katika idara ya elimu. Lakini vile vile ni mkurugenzi mtendaji wa Jukwaa la Wazalendo Huru Tanzania. Kwa maana ni muasisi lakini vile vile ni mkurugenzi. Na jukwaa letu tulilianzisha mwaka 2014 wilayani Lushoto hapa hapa mkoani Tanga. Lakini kwa sasa liko katika wilaya zote na mikoa yote nchini, kwa maana ya Tanzania bara na Tanzania visiwani.
E bana, hongera sana. Tunajua kama mgeni rasmi bana, huyu ndiye ambaye amealikwa katika tukio letu la TUCASA Sonic Project kwa kama mgeni rasmi katika tukio hilo litakaofanyika tarehe 31 ya mwezi wa kwanza mwaka huu wa 2026.
Asante.
Sasa kama mgeni rasmi ulipokeaje wito huu wa kuwa mgeni rasmi?
Kwa kweli nimefurahi sana kwa sababu Watanzania ambao wana sifa ya kuwa wageni rasmi katika tukio nyeti kama hilo ambalo mmeliandaa wako wengi sana.
Ndio.
Lakini kuona kwamba nimechaguliwa mimi, hakika ni kitu ambacho nimekiona kwamba nimepewa thamani kubwa sana. Lakini kilichonifurahisha zaidi ni kwamba moja kati ya sifa ya uzalendo ni kuwa mcha Mungu.
Ndio.
Hiyo ni sifa mojawapo ya kuwa mzalendo. Na tukio ambalo mmeliandaa ni tukio ambalo linakwenda kumtukuza Mungu. Kwa hiyo nilijiona kwamba nakwenda kushiriki tukio ambalo pia linahusiana moja kwa moja na kile kitu ambacho mimi nakipenda na kile kitu ambacho mimi nakifanya. Kwa hiyo nawashukuru sana.
E bana, hongera sana.
Amina, amina.
Sasa ndugu mgeni rasmi, balozi na daktari Mheshimiwa Mohamed Mwampogwa.
Yeah. Amina.
Sasa mimi ningetaka kujua kwamba kama mgeni rasmi umesema umevutiwa sana na tukio hili kwa sababu ni la Mungu, lakini nataka kujua wewe umesomea masuala ya elimu, umevutiwa na nini kuwa mzalendo, kujiunga na kujihusisha haswa na masuala ya kizalendo katika nchi hii na taifa kwa ujumla?
Safari ya kuwa mzalendo ilitokea kwenye eneo ambalo mimi nilikuwa nahudumu kama mwalimu.
Ndio.
Halmashauri yetu ilikuwa inafanya vibaya katika mitihani ya taifa, kwa maana ya darasa la 4, ya la 7, ya kidato cha 4, kidato cha pili, cha 4 na cha 6.
Yeah.
Kwa hiyo viongozi wetu wakawa wanafanya tafiti mbalimbali, lakini walikuwa wanakaa vikao mbalimbali na watumishi kujadiliana kwamba changamoto ni nini, tunakosea wapi mpaka tunapata matokeo ambayo sio mazuri. Kwa hiyo mimi nikajifungia ndani ile mwaka 2013 kwenda 14.
Ndio.
Kwa hiyo nilijifungia na mimi nikatafakari, baadaye nikaona kuna maeneo fulani na mimi napaswa niyafanyie utafiti kuona kwamba je, ni kweli. Kwa hiyo nilipita katika maeneo mbalimbali na mimi nikafanya utafiti wangu nikagundua kwamba changamoto ya matokeo mabovu ilikuwa inaletwa na makundi makuu mawili, kwamba kundi la kwanza ilikuwa ni sisi wenyewe walimu, kulikuwa kuna maeneo tulikuwa tuyafanyii kazi vizuri. Lakini kundi la pili lilikuwa ni kundi la wazazi, mwamko wao ulikuwa ni mdogo. Kwa hiyo hapo ndipo nikaasisi hiyo Jukwaa la Wazalendo Huru Tanzania. Nikaanza kutoa elimu ya uzalendo kuanzia kwa walimu wenzangu, nao waliniunga mkono. Baadaye tukaenda kwa pamoja kwa wazazi, tukaendelea kuhamasisha. Baadaye ile jukwaa lilipata uungwaji mkono sana Mpaka baadhi ya walimu tulitoka mjini ambao tulikuwa tunaishi maeneo ya tunafundisha katika maeneo ya mjini, ikabidi tuhamie maeneo ya vijijini
Ndio, ndio.
kwa kujitolea sisi wenyewe. Kwa hiyo tukaenda na familia zetu huko. Kwa hiyo jukwaa likaungwa mkono sana katika eneo hili la mkoa wa Tanga, na baadaye tukaona kwa nini jambo hili zuri tusilifanye kuwa la taifa.
Ndio.
Manufaa ambayo yameletwa na jukwaa hili ni mengi sana, labda nitaje tu machache.
Ndio.
Jambo la kwanza ni kwamba tumefanikiwa kutoa elimu ya uzalendo kwa jamii katika wilaya na mikoa mbalimbali. Lakini jambo la pili, kupitia sasa ile elimu ya uzalendo ilipelekea wale wajumbe wa jukwaa kuhamasika kujitolea katika kufanya shughuli mbalimbali. Shughuli ya kwanza, nakumbuka mwaka 2024
Ndio.
tulipanda miti isiyopungua 30,000 nchi nzima, na kwa mwaka 2025 majukwaa yetu yote ya wilaya au tuseme majukwaa ya mikoa yote nchini ukijumlisha tumepanda miti kama 51,000.
Bana, hongereni sana, hongereni sana. Ndio.
Kupitia jukwaa letu tulisaidia pia watoto ambao wanatoka katika mazingira magumu, tuliwasaidia kwenda shuleni kwa kuwapatia mahitaji yao yale ya msingi. Kwa hiyo jukwaa limekuwa kama sehemu ya kuunga mkono juhudi za serikali katika kuikomboa jamii.
Bana, hongereni sana. Kwa hakika mmefanya kazi kubwa sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana.
Kwa hakika ninyi ni wazalendo. Sasa nipende kukuuliza swali moja.
Karibu karibu.
Unajua bana, katika nchi yetu kumekuwa na changamoto kidogo ya kwamba vijana yale mawazo ambayo wanakuwa nayo wakiwa wadogo, zile njozi sasa sizo wanazoishi nazo ukubwani. Na maana wengi wakiwa watoto utasikia alitaka kuwa daktari, mwingine alitaka kuwa engineer, lakini mwisho wa siku anaishia sehemu ambayo sio ile ambayo alipenda akiwa mtoto. Sasa wewe hili lilikukuta walikukukuta, yani kile ambacho unakifanya sasa hivi ni mojawapo ya njozi zako za awali au ni njozi ambazo zilikuja ukubwani?
Kwa kweli mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu rafiki yangu kwamba katika maisha yangu nilitamani sana kuwa mwalimu na nikasema nikikosa kuwa mwalimu niende nikalitumikie jeshi, kuwa mwanajeshi au kuwa askari.
Ndio. Ndio.
Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sasa hivi ni mwalimu na jeshini pia nimepata mafunzo ya jeshi la akiba.
Yes.
Japo ukisema mimi ni askari wa jeshi la mgambo wanakudharau, lakini ni kwamba katika mfumo wetu wa nchi unatambulika kama askari na una namba yako kabisa.
Hongera sana. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi niseme namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Lakini jambo lingine nilipenda sana kuwa kujitolea kwa jamii, kwa sababu wakati nasoma kuna changamoto ambazo nilikuwa nazipitia nyingi sana. Kwa hiyo nikasema Mwenyezi Mungu akinijalia nikija kuwa mwalimu au kuja kuingia katika utumishi huu ambao naupenda, nitakuja kujitoa sana katika jamii kusaidia kwa kadri Mungu atakavyoniwezesha yale makundi ambayo yanapitia changamoto.
Sasa tukirejea katika tukio letu, ni nini wito wako kwa kama mgeni rasmi, wito wako ni upi kwa wageni ambao tumewalika, lakini wafanyakazi wenzako, ndugu jamaa na marafiki ambao wanatazama documentary hii kuhusu kuhudhuria na kuto kukosa katika tukio hili la TUCASA Sonic Project?
Sawa. Yaani mmoja kati ya jambo ambalo nawaombea sana kwa Mwenyezi Mungu awabariki ni kuandaa jambo ambalo linakwenda kumtukuza Mwenyezi Mungu, linakwenda kumtukuza Mungu.
Ndio.
Tumekuwa tukijitoa sana katika michezo, tumekuwa tukijitoa sana katika mambo mbalimbali ya kijamii, sherehe, sijui na nini, tunachangia vitu vingi sana.
Ndio.
Lakini nataka niwaambie ndugu zangu kwamba kujitoa kwa ajili ya Mungu ni sawasawa unakwenda kuweka akiba. Kwa hiyo niwahamasishe Wazalendo Huru Tanzania wote kutoka katika mikoa mbalimbali, wilaya mbalimbali, lakini pia vile vile wadau na Watanzania wote tuseme kwa ujumla kujitokeza kwa wingi katika tukio letu la harambee la kutafuta shilingi milioni 7 kwa ajili ya kupata vifaa ambavyo vitasaidia katika kuendeleza ibada, yani kumcha Mungu.
Ndio. Ndio.
Asante sana, asante sana.
Ukija na nimalizie kwa kusema kwamba iwapo kama utatoa shilingi 10,000 yako mfano ukachangia vile vifaa, kiimani ni kwamba kadri vile vifaa vinapotumiwa na wale wanaovitumia, zile thawabu ambazo wao wanapata kwa kufanya ibada, na wewe Mwenyezi Mungu ana fungu lako katika ile sehemu.
Ndio. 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 Amina.
Kwa hiyo hata kama Mungu amekuchukua na huku umeacha vifaa vinafanya kazi, inawezekana kule Mungu alishakuandikia kwamba wewe unaenda motoni, lakini kwa sababu huku hao wenzetu TUCASA wanaendelea kutumia vifaa ambavyo wamevinunua kwa kutumia fedha ambayo kidogo ambayo wewe umechangia, na wewe kule unavuna.
Amina. Ndio, ndio. Ndio. Unapata thawabu.
Mwisho wa siku Mungu anakutoa kule. Inashangaza kwamba imekuwaje tena mtu anatolewa motoni anaenda peponi wakati hana jambo alilolifanya. Kumbe huku aliweka sadaka, alitoa kwa yatima, alitoa kwa watu wenye uhitaji wa kufanya ibada.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nawahamasisha ndugu zangu, tukusanyike kwa wingi, lakini hata kama hutopata hiyo fursa, basi naamini TUCASA wameandaa akaunti namba ambazo na namba maalum ambazo naamini mtazitoa kupitia hii nani, kwamba yule mtu ambaye atawiwa basi achangie chochote katika kufanikisha jambo hili.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo nawahamasisha ndugu zangu, twendeni twende tukapate thawabu kupitia jambo hili nyeti au jambo muhimu ambao wenzetu wameliandaa.
Na kiukweli alichosema balozi kuhusu namba ambayo tunayo kwa ajili ya malipo, nadhani inapita chini ya skrini yako. Kwa hivyo ukiangalia tu unaiona namba hiyo ikiwa inaendelea kupita. Sasa ndugu mheshimiwa balozi na daktari, umesema vyema kabisa na umezungumza vizuri kabisa. Lakini kuna mtu anaweza akatishika kwamba umetaja bilioni 7, mtu akaona mbona kama ni la kubwa sana. Wewe ni upi mtazamo wako katika ufanikishaji wa swala hili?
Milioni 7 ni kubwa kweli, lakini Waswahili wanasema umoja ni nguvu, bandu bandu humaliza gogo.
Ni nguvu. Gongo la asali.
Kwa hiyo katika hiyo milioni 7 ina maana vile vifaa vimegawanyika katika makundi mbalimbali.
Ndio. Kuna speaker, kuna mixer, kuna stabilizer na microphone.
Kuna speaker, kuna mixer, kuna mic, kuna nini.
Yes.
Kwa hiyo mmoja anaweza akajitoa kwamba mimi sina chochote, lakini naweza nikatoa mic. Mwingine akajitolea kitu hiki. Lakini pia kama mmoja mtu akitoa 5,000, huyu 5,000, 5,000, 10,000, tukaja tukiunganisha, tunakwenda kununua hivyo vifaa kama ni mic na nini na nini.
Ndio.
Kwa hiyo wingi wetu na moyo wetu wa kutoa chochote tulichonacho ndio utakaoenda kufanikisha jambo hili. Na mimi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaweza tukapata zaidi ya hiyo, kwa sababu kila mmoja, sidhani kuna mtu ambaye hapendi baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na njia ya kwenda kuzipata ni kujitoa katika yale mambo ambayo yanakwenda kumtukuza yeye.
Ndio kabisa. Ndio. Yanakwenda kumtukuza Mungu.
Kwa hiyo tunawakaribisha na tunaamini tukikutana kwa pamoja tutafanya kitu.
Tunakaribisha. Na mtu fulani anaweza kawa hajasikia tarehe. Tarehe ya tukio ni tarehe 31 mwezi ni wa kwanza ama mwezi huu, mwaka ni huu huu 2026. Tukio letu tunaenda kufanyika katika ndaki ya sayansi na jamii pale CHSS katika ukumbi wa LT1 Social kuanzia saa 4 kamili asubuhi hadi saa 8 mchana. Sasa ndugu mgeni rasmi, balozi na daktari, ukitazama sasa screen yetu, ukiwatazama ndugu zetu wengine walioko pale ambao wanatutazama sasa kupitia documentary hii, unawaambiaje wanachuo ambao ni wengi sana wanaokutazama kwa wakati huu? Unawacha na ujumbe gani? Unajua wewe ni mtu mzito kidogo, ni mzalendo, unajua mengi, na ukishakula chumvi, Waswahili tunaamini kwamba ukila chumvi nyingi tayari una jambo la kusema. Unawaambia nini wanachuo vijana ambao wanakuangalia katika wakati huu?
Jambo la kwanza ni kuwapongeza kwa kuchukua maamuzi ya kujiendeleza kielimu, kwa sababu si wote ambao wanaipenda hiyo fursa ya kujiendeleza kielimu, kwa sababu mapinduzi ya kimaendeleo katika taifa lolote yanaletwa na watu ambao wamesoma, ndio ambao wanaleta mapinduzi ya kimaendeleo katika teknolojia, katika uchumi, katika masuala ya kisiasa. Kwa hiyo nawapongeza kwa kuamua kujiendeleza kielimu. Lakini jambo lingine ambalo nawapongeza
Ndio.
ni kumshika Mungu. Tendo hili ni tendo kubwa Na tendo la muhimu sana. Watu ambao wana hofu ya Mungu ni watu ambao mara zote wanakuwa wastaarabu, ni watu ambao wanakuwa na huruma, ni watu ambao wanakuwa wakarimu, ni watu ambao wanafikiri kabla ya kutenda. Kwa hiyo nawapongeza sana kwa kuamua kumshika Mungu, pamoja na kwamba tumekuja sehemu tusome, lakini tukaona kwamba tusimuache Mungu. Kwa hiyo mmefanya jambo la muhimu, na sisi tutakuwa pamoja na nyie siku hiyo tarehe 31 kwa ajili ya kuunga mkono hicho ambacho mmeamua kukifanya.
Ndio.
Lakini jambo la tatu na la mwisho, leo hii hawa ndugu zangu mpo chuoni mnasoma, lakini hali ya nchi na hali ya dunia mnaiona namna ambavyo inakwenda, kwamba wasomi ni wengi sana wako mtaani hawana ajira. Kwa hiyo hii naomba muitumie kama kengele mnapokuwa chuoni,
Ndio.
kujiuliza kwamba tutafanyaje ili na sisi tusiende kuingia katika ule mzunguko ambao wenzetu leo wanazunguka nao katika jamii.
Ndio.
Na namna ya kufanya ni kuwa na ujuzi, uwe na elimu yenye ujuzi ndani yake, uwe na elimu yenye ujuzi ndani yake.
Ndani yake.
Hilo ndio jambo la msingi. Kwa hiyo hili jambo liwaumize vichwa. Tofauti na hapo, watu watahitimu, watarudi na baadaye wataendelea kujiunga na wenzao ambao wako humu.
Ndio.
Lakini tumeshaona kuna vijana wengi ambao wamemaliza na wamerudi huku na leo wako mbali. Ina maana tayari walishashtuka kwamba ili tusije tukaingia katika njia ile ile inayoumiza wenzetu, ni lazima sasa tujiongeze sisi wenyewe kuona namna gani tutafanya. Kwa hiyo hiki ni kitu cha msingi sana. Asante.
Asante sana daktari. Na hapo tulikuwa tunaongea machache na daktari. Ulikuwa nami Daniel John mbele ya kamera na nyuma ya kamera tunaye director of photography anaitwa Joseph Ngoelo. Ulikuwa nasi na tukutakie kila laheri.